Wanahitaji wapige makofi lakini hawana mikono, mikono yao imekatwa. Kuna watu wanatamani wapige makofi lakini pale walipolala hata kugeuka hawawezi. Kwa hiyo unapofanya la kimungu, fanya vile Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Acha mzaha na Mungu. Maisha yetu yako mikononi mwake. Turudie kusoma kitabu kile cha Wakorinto, barua ya kwanza Korinto sura ile ya kwanza ile aya ya 10 hadi ya 17. Barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa kanisa la Wakorinto aya ya 10 hadi ya 17. Nasoma kama jinsi maandiko matakatifu yalivyoandikwa. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo. Mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu. Tena naliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefana. Zaidi ya hayo, sijui kama nalimbatiza mtu yeyote mwingine. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Tafadhali watu wa Mungu, naomba tukae. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya. Shike mwenzako mkono, waambie hongera kwa kuwepo hemani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Kule nyuma tumepewa ujumbe unaosema wabatizwao ndio wana wa Mungu. Tunapobatizwa tunaingizwa kwenye ushirika na Mungu, wa Mungu, tunaingizwa kwenye kusanyiko la wamchao Mungu. Na ndio maana wakasema wabatizwao ndio wana wa Mungu. Manake kila anayebatizwa kuna maisha ya kwanza anaachana nayo. Kuna mambo ya kuachana nayo, alafu kuna mambo ya kushikamana nayo. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio maana ujumbe unasema wabatizwao ndio wana wa Mungu. Tafadhali hebu mwenzako ambaye umeketi naye muulize, hivi kweli wewe ni mwana wa Mungu? Muulize tu, alafu usitake jibu kutoka kwake. Muulize tu, mwambie hivi kweli wewe ni mwana wa Mungu? Usitake jibu lake, kwa sababu nafsi yake inamshuhudia kwamba yeye ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu. Ile ahadi ya ubatizo inasema mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, alafu najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu mpaka nitakapo. Haleluya, watu wa Mungu. Je, bado unatembea kwenye hicho kiapo? Maisha yako wengine wakikuangalia yanafanana na mtu aliyeunganishwa na mtu aliyeamua kumfuata Yesu Kristo? Umekuwa ni barua njema au ni barua mbaya pale mahali ambapo ulipo?
Maisha yako yamekuwa nuru au yamekuwa giza? Unaendelea kumsulubisha Kristo au unaendelea kumtangaza Yesu Kristo? Kwa sababu maisha yako mwenyewe yanakushuhudia kwamba uko vizuri au hauko vizuri. Na kila Jumapili unaingia ibadani, alafu unatoka, unaingia masifu, alafu unatoka, unaingia lunch hawa na unatoka. Lakini ni nini ambacho umekipata? Umepata mabadiliko gani? Maisha yako yanatija kwa kiwango gani? Maisha yako yanaangaza kwa kiwango cha namna gani? Maisha yako yanawavuta wengine kuja kwa Kristo au maisha yako yanawafanya wengine wasimwone Kristo? Pungiane mkono watu wa Mungu. Yaani jinsi ulivyo wewe ni barua inayoweza kusomeka na watu wengine. Yaani mtu anapokuangalia wewe ulivyo, anavyoangalia maisha yako, anavyoangalia Ukristo wako, anatamani kufuata Ukristo wako, au anasema kama Ukristo ni wa mama huyu, mimi basi. Kwa nini? Kwako ameona umbea, kwako ameona umalaya, kwako ameona uzinzi, kwako ameona mambo ya hovyo hovyo. Kuna mahali kwa maisha yako umewafungia watu wengine kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Na wewe mwenyewe ni shahidi, kwa sababu maisha yako hayana ushuhuda, maisha yako hayajaa nuru, maisha yako hayana mwangaza. Enenda ukaishi vile Mungu anavyotaka. Tunasubiri ujio wa Yesu mara ya pili. Juzi tulikuwa tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini alishazaliwa miaka 2000 na iliyopita. Anataka nini kwako? Anataka utembee katika imani. Anataka utembee katika ushuhuda. Anataka uwavute wengine waje kwa Yesu Kristo. Hebu jiulize, tangu umebatizwa na kupata kipaimara mpaka sasa hivi umewaleta watu wangapi kwa Yesu Kristo? Yaani tu watu waseme kwa kweli, kwa maisha ya huyu baba namfuata Mungu wake, kwa maisha ya huyu mama namfuata. Yaani hujamwambia habari ya Yesu anaponya, habari ya Yesu akiangalia mwenendo wako, akiangalia maisha yako, akiangalia jinsi unavyoishi na wengine pale ofisini, pale kwenye biashara, akiangalia unavyoishi na wengine pale nyumbani, akiangalia maisha yako, anaona nuru, anaona mwangaza, anaona kubarikiwa, anaona kusonga mbele. Lakini akiangalia na jamani, kama huyo Yesu yuko hivi, hapana, ngoja mimi nibaki hapa nilipo. Haleluya, watu wa Mungu. Wewe mwenyewe unafahamu kwamba maisha yako yakoje. Hebu mwanzo wa mwezi huu tathmini maisha yako. Tunao ujumbe wa kusema kuna kuchipua tena, lakini anayetupa kuchipua ni Yesu Kristo. Anayeweza kuipa biashara yako kuchipua ni Yesu Kristo. Anayeweza kuipa ndoa yako kuchipua ni Yesu Kristo. Anayeweza kuwapa watoto wako kuchipua ni Yesu Kristo. Lakini lazima umkubali, ukubali kutembea naye. Lazima ukubali kuacha mambo ya kuacha. Hautaweza kuchipua kama uhusiano wako na yeye hauko vizuri. Utachipuaje wakati chanzo umekikataa? Na maisha yako yanashuhudia kwamba umekataa chanzo, na chanzo ni Yesu Kristo. Rudi mikononi mwa Mungu. Katika ile Zaburi ambayo tumeisoma, ile Zaburi ya 26, kuna mambo kama matatu ambayo pale nimeyaona. Ile Zaburi ya 26 Mwimbaji huyu wa Zaburi au mtunzi wa Zaburi hii anamwambia Bwana, unihukumu, unihukumu mimi, nihukumu mimi. Na anamwambia nihukumu mimi, nimekwenda kwa ukamilifu mbele zako. Huyu ni mtunzi wa hii Zaburi, anasema nihukumu. Una ujasiri wa kumwambia Mungu akuhukumu? Una ujasiri wa kumwambia Mungu akumulike? Huyu anamwambia Mungu nihukumu mimi, mimi nimekwenda katika ukamilifu wako. Haleluya, watu wa Mungu. Unao ujasiri wa kuungana huyu mtunzi wa Zaburi kumwambia Mungu nihukumu. Mungu aichunguze biashara yako. Mungu amulike biashara yako. Je, akiimulika hiyo biashara yako utapona? Mungu akipekua, akimulika chanzo cha mapato yako, akimulika chanzo cha upatikanaji wa kazi yako. Mwimbaji anamwambia Mungu unihukumu, maana yake nimulike, amua kati yangu. Lakini anamwambia mimi nimekwenda mbele zako kwa ukamilifu. Tunaweza kuungana na huyu mwimbaji wa Zaburi kwamba Bwana tuhukumu. Kuna mahali njia yako haijakaa vizuri na wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna mahali umeachana na Mungu wako. Mwimbaji anasema mimi nimekwenda katika njia ya ukamilifu. Anatualika na sisi tuenende katika njia ya nini? Ya ukamilifu. Ukajiangalie, ukaangalie njia yako, ukaangalie mapito yako, ni wapi mmeachana na Mungu? Ni mahali gani ambapo wewe na Mungu wako mmeachana? Tumeshamaliza mwaka 2023. Kwa mfano, una ahadi mbalimbali ambazo umeahidi mwaka uliopita. Bwana asifiwe. Hivi Mungu akikumulika kwenye hizo ahadi, uko salama? Bwana asifiwe. Uko salama? Hebu muulize mwenzako, Mungu amulike vile ambavyo umemwahidi, na kuna ahadi ambazo umezitoa hata mwingine hajui na bado hujazitekeleza. Ziko ahadi, kwa mfano hizi za fomu. Watu wengi wanaona ni kitu cha kawaida. Umeahidi kwamba mimi mwaka huu nitamtolea Mungu shilingi 1000 kadhaa, lakini moyo wako haushtuki na mwaka umeisha. Nenda kafanye pale ambapo hujafanya sawa sawa. Lakini jambo ambalo lingine mtunzi wa Zaburi analizungumza hapa ni kumtumaini Bwana. Ni kumtumaini Bwana. Ule mstari wa kwanza kipengele kile cha karibu na mwisho, nami nimemtumaini Bwana. Mwaka huu wa 2024 fanya maamuzi ya kumtumaini Bwana, kama mwimbaji wa Zaburi ya 125 anavyosema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Nenda kamtumaini Bwana, acha kutumainia akili zako, acha kutumainia fedha yako, acha kutumainia elimu yako, acha kuwatumainia watoto wako, acha kumtumainia bosi wako. Nenda kafanye maamuzi ya kumtumaini Bwana aliyekuumba, Bwana aliyeshika uzima wako, Bwana aliyeshika afya yako, Bwana anayejua biashara yako, Bwana anayekujua kwa kina. Nenda kafanya maamuzi ya kumtumaini yeye, acha kutumainia vitu vya muda mfupi, maana vinapita hivyo. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu wengine akizungumza, yani akishazungumza mwajili wake, haleluya, anafanya kwa haraka sana.
Anapozungumza na wewe unapuuza na kupuuza na kupuuza. Anapozungumza mume wako, anapozungumza mke wako, unafanya kwa haraka, unafanya kwa, lakini kuna mambo ya kimungu ambayo unayapuuzia. Hauko sawa. Kuna mahali haujakaa sawa. Tengeneza na Mungu aliyeshika uhai wako. Tengeneza na Mungu aliyeshika kazi yako, aliyeshika biashara yako, aliyeshika watoto wako. Yeye mtumaini. Bwana asifiwe. Nafanya utumishi wako kwa Mungu, usifanye utumishi wako mwanadamu. Jambo lolote ambalo unalifanya, fanya kwa sababu ya Mungu. Tunachokiona kwa Mtume Paulo kwenye somo ambalo tumelisoma, tunaona mgawanyiko kwenye kanisa. Watu wameiacha imani, watu wameacha kumwangalia Mungu, kanisa limemwacha Mungu, kanisa likaingia kwenye hali ya kunungunika, mambo ya fitina yakaanza, mambo ya majungu yakaanza, mambo ya umbea yakaanza, mambo ya umalaya yakaanza. Wameondoka kwenye laini ya kumtumainia Mungu. Mahali ambapo unaona yako majungu, Mungu hayupo. Paulo akiwa Efeso anapata habari ya maisha ya kanisa la Korinto. Moyo wa Paulo unauma. Limekuwa ni kanisa la makundi. Mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Kristo, mimi ni wa huyu, makundi karibia manne. Paulo anawaambia, jamani, mimi Paulo na watu ambao kwanza nimewabatiza ninawafahamu, anawataja pale. Kwa nini haya yametokea katika kanisa hili la Korinto? Watu wameiacha imani. Mahali ambapo watu wameiacha imani, hali ni mbaya mno kuliko unavyofikiri. Yaani mtu anaweza kukuchekea hapo usoni, lakini moyoni amekuua. Paulo akiwa Efeso anapata habari za maisha ya kanisa hili la Efeso. Ndani ya mioyo yao wanawatukuza walimu wao, wanawasifu walimu wao, makundi makundi. Mimi bwana Paulo, mimi bwana Kefa, mimi bwana Apolo, mimi bwana ni wa Kristo. Anayetakiwa angaliwe ni yule mmoja, Yesu Kristo aliyesulubishwa peke yake. Yeye peke yake ndiye anayetakiwa abaki kwenye mioyo yetu. Yeye peke yake ndiye ambaye anatakiwa tumtazame. Lakini tusipomtazama yeye, fitina na faraka zinakuwepo. Mahali ambapo unafanyia kazi kukiwa na mgawanyiko, ikiingia faraka, Mungu hawezi akatukuzwa, Mungu hawezi akaonekana. Paulo analionya hili kanisa kwa kuliandikia barua akiwa Efeso ili lirudi katika mstari wa kimungu. Anawaambia watu waliobatizwa hawana hayo maisha. Watu waliobatizwa wana maisha ya kumwangalia yule aliyesulubishwa peke yake. Mimi Paulo sijasulubishwa wala Apolo hajasulubishwa, ni Yesu Kristo peke yake aliyesulubishwa. Kuna vitu kwenye moyo wako umevishikilia, umeving'ang'ania, unaviheshimu, unavitukuza, unavisujudu kuliko Mungu aliye hai. Ni hatari, utaangamia. Enenda ukaache mambo ya kuacha, umwangalie Yesu Kristo aliyesulubishwa peke yake. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili, kuna jambo hapa pia nilisome, lakini rudi kwenye laini. Yesu yu karibu kuja, na wale ambao bado wanaendelea kuishi maisha ya hovyo hovyo watakuwa. Yesu yu karibu kuja, mtu wa Mungu. Yesu yu karibu kuja, mtu wa Mungu.
Tengeneza uhusiano wako na yeye. Uhusiano wako na yeye uwe thabiti. Una juhudi sana kutengeneza mahusiano na watu mbalimbali. Una hiyo juhudi sana, ni sawa. Lakini uhusiano wa kwanza imarisha na Mungu wako, imarisha na Yesu wako. Yu karibu kuja. Toa ambayo yako moyoni ambayo hayampendezi yeye. Weka kweli yake, weka imani yake, tazame yeye aliyeangikwa peke yake. Kipindi cha Nuhu watu waliachwa na watu walilia sana. Kisoma kile kitabu cha Mwanzo kwanza ile sura ya 8, Nuhu peke yake na familia yake walipata neema ya kuingia kwenye safina, na walikuwa wanamuona Nuhu kama mjinga mjinga vile. Bwana asifiwe. Yaani kama amechanganyikiwa vile. Lakini majira yalipofika mlango ule ukafungwa. Tuko kwenye kipindi cha kusubiri ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Tengeneza maisha yako mtu wa Mungu, ili upate neema ya kwenda pamoja na yeye. Kitabu kile cha Wakorinto anasema, Wakorinto ile sura ya 2 mstari ule wa 5, anasema hivi, 5:17, Korinto wa pili 5:17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Kazi ya ubatizo ni kuua mambo ya kale. Na ndio maana unapobatizwa, tulipobatizwa, mchungaji anasema nakubatiza kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Yale mambo ya kale yafe ndani yako, yafufuke mambo mapya, mambo ya kutembea na Mungu, mambo ya kumwangalia yeye, mambo ya kuishi maisha mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Mgeukie mwenzako mwambie, bado unatembea na mambo ya kale au mambo mapya? Unamwogopea nini? Mko kwenye nyumba ya Bwana, hauko mahakamani. Mwambie bado unatembea na mambo ya kale au mambo mapya? Mwambie kama ni ya kale nenda kaache. Bwana asifiwe. Mambo ya kale yatakupeleka mahali pabaya. Mambo ya kale yatakupeleka mahali pa maangamizo. Mambo ya kale yatakupeleka mahali kwenye vilio. Na unacho kilio kwa sababu umebeba mambo ya kale. Biashara yako ina kilio kwa sababu umebeba mambo ya kale. Sasa Bwana, unajua mimi biashara yangu haiendi, hebu niangalie angalie hapo kidogo, haiendi haiendi, 2023 haikwenda vizuri, hebu niangalie angalie. Alafu tunakuona Jumapili, tunakuona masifu. Umekengeuka. Umekengeuka. Rudi. Tazame Yesu Kristo peke yake. Cha kwanza Mungu anachotaka ni moyo wako uambatane pamoja na yeye, nafsi yako na mwili wako na biashara yako na chochote ambacho ulicho nacho kimtazame yeye Yesu Kristo peke yake, maana yeye ndiye muumbaji. Kuna wengine wao mioyo yao imeenda kwa Yesu Kristo, lakini kazi zao hazijaenda kwa Yesu Kristo. Wakati Musa anatoka Misri pamoja na kusanyiko lile, akamwambia Farao, sisi tutatoka na vitu vyote na hautasalia hata nini? Hata ukwato. Mbona wewe kuna mambo umeyabakisha kwa shetani? Toka na vitu vyako vyote, ili watu wanapokuona wamtukuze Mungu aliye hai. Wakiangalia biashara yako waseme, hakika biashara ya mama huyu, hebu twende tukajifunze kutoka kwake. Akiangalia jinsi unavyofanya kazi, akiimulika ndoa yako, aseme tukajifunze kwa huyu mama.
Tukajifunze kwa huyu baba. Akiangalia anaona kuchanua, anaona kusonga mbele, anaona kustawi, anaona nini? Uhai mpya kwenye kila eneo. Kuna mahali hakuna uhai mpya kwa sababu kuna mambo ambayo umeyafanya na hayampendezi Mungu. 2024, nuia kutembea na Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Nuia kuiacha ya kuiacha ili Mungu aonekane kwako, ili Mungu ajitukuze kwako. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Hey, kila siku tu unaitwa una jina la kuwa Mkristo, Mkristo feki. Kila siku tu mwaka unaisha. Unaitwa nani? Naitwa Kopwe. Lakini watu wakikuangalia, huyu Kopwe huyu. Usiwe na jina la kuwa mfu. Malizie na hili andiko kisha nimshukuru Mungu. Nenda kawe na jina hai. Wakikumulika kila mahali waone uhai, waone uwisho, waone urejesho, waone kubarikiwa, waone imani ya Yesu Kristo imekaa kwako. Sio umeshikwa tu na mafua. Sio jambo dogo tu. Hawa nao wamezidi, hawa nao wamezidi. Ukisikia mtoto anasema mahali fulani hawa wamezidi, unajua huyo mtu uhusiano wake na Mungu hauko vizuri. Mambo ya kanisani, hawa nao wamezidi hawa, hawa nao wamezidi hawa, hawa nao wamezidi hawa. Shida sio wewe unayeongea, kuna mwingine anayeongea. Watu waliokombolewa wanafanya kwa moyo wa imani, wakijua kwamba wanamtumikia Mungu aliye hai, wanatumika kwa Mungu wao, na Mungu wao ndiye anayetoa thawabu. Hatutumiki kwa mtu. Utumishi wako wote unamtumikia Yesu Kristo. Acha utumishi wa manunguniko, hutapokea baraka kutoka kwa Mungu. Yaani ukiona unatumika kwa kunungunika, hutapokea baraka. Hutumiki kwa mwanadamu, unatumika kwa Mungu. Ndicho ambacho Paulo alikemea hapa, kwamba mimi Paulo sikusulubishwa. Maana yake ni nini? Anayetakiwa atazamwe na kuangaliwa ni yule aliyesulubiwa, Yesu Kristo peke yake. Yaondoe ya kuondoa ndani ya moyo wako, mwache Yesu Kristo atawale moyo wako, utapata amani, utapata furaha, utapata kuburudika, utapata changamko la moyo. Umesongwa songwa kwa sababu moyo wako haujakaa na Yesu Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa kwanza anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yako kuwa yamekamilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Nenda ukawe na jina hai. Mimi sikufahamu, hata baba mchungaji hakufahamu, lakini Yesu Kristo anakufahamu fika. Nenda kawe na uhai katika maisha yako, na Mungu muumbaji wa mbingu na nchi ajitukuze kwako tangu sasa na hata milele. Amen. Tusimame tuombe. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo watakuja, ili aliponiwepo. Kombolewa Nakombolewa na damu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Nitauona uzuri, uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa nitamfurahisha katika neema yake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa. Mimi mwana wake. Yesu mfalme mkuu, unatujua sana. Maisha yetu hayakupendezi, maisha yetu hayakupendezi. Yako mambo ya siri ambayo tunayafanya, hakuna anayeyafahamu, lakini wewe Yesu unayafahamu. Utusamehe sisi wana Mbezi Luis na wale ambao wamepata neema ya kuabudu nasi leo, mahali ambapo mioyo yetu haijakaa mikononi mwako. Turehemu Mungu uliye hai. Mahali ambapo biashara zetu hazijakaa kwako, mahali ambapo elimu zetu hazijakaa kwako, mahali ambapo watoto wetu hawajakaa kwako, mahali ambapo mipango yetu haijakaa kwako. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, mwana wa Mungu uliye hai. Turehemu, turehemu, uturehemu, turehemu. Ni kweli mwaka huu tumeupokea, tumepanga mipango mingi, lakini Bwana hatujapanga na wewe. Tusamehe, tusamehe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tusamehe Yesu Kristo. Kuna mahali tumeangalia jinsi ambavyo tumefanikiwa na mioyo yetu ikainuka, na mioyo yetu ikawa na kiburi, na mioyo yetu ikawa na majivuno. Tusamehe Yesu uliye msaada wetu. Samehe mama huyu, samehe baba huyu, samehe kaka huyu, samehe familia hii. Samehe Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Damu yako ipite, ituoshe, tutakase, damu yako ituponye. Enenda Bwana ukamrejeshe mama huyu, enenda Bwana ukamrejeshe baba huyu. Mungu mpe amani yake, mpe furaha yake, mpe Bwana kusonga mbele, mpe Bwana kuanza na wewe, mpe Bwana kutembea na wewe, mpe Bwana kuchanua kwa damu yako. Neema yako itufunike na itulinde na itutunze. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu tupendaye na usikie kuomba kwetu. Amen. Amba tuketi.